Mambo vipi na kuaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Of course leo ni siku ya Jumatano nzuri kabisa, tunakutana kwa ajili ya kupiga story nyingi sana kuhusiana na industry yetu ya muziki wa Bongo Flava, na tuko hapa kwa ajili ya kujuzana mambo mengi. Of course sio kwa ajili ya kukuletea vitu vingi, lakini mimi nataka tutengeneze mijadala, tuweze kujadiliana vitu mbalimbali ambavyo vinahusika na muziki wetu wa Bongo Flava, lakini pia na wasanii wetu wa hapa ndani ya Tanzania. Kulikuwa na tuzo za TMA na tuzo zimefanyika. Wasanii wengi wameshinda tuzo. Zuchu ameondoka na tuzo 5 kwenye categories mbalimbali, lakini pia Harmonize ameondoka na tuzo moja kama msanii bora wa mwaka. Lakini Mbosso pia ameondoka na tuzo ya msanii bora wa Bongo Flava. I don't know kuna tofauti gani kati ya msanii bora wa mwaka wa muziki wa Bongo Flava na msanii bora wa Bongo Flava. Nitaomba kusaidiwa. Msanii bora wa mwaka na msanii bora wa mwaka wa Bongo Flava. Mbosso amechukua msanii bora wa mwaka wa Bongo Flava, lakini Harmonize akachukua msanii bora wa mwaka. Lakini pia wengi, Diamond amepewa tuzo ya heshima na TMA, na wasanii wengi ambao wamechukua tuzo tofauti tofauti. Sio kitu kibaya sana kwa sababu tunaona hizi tuzo pia zinakuja kutia hamasa na motisha kwenye muziki wetu wa Bongo Flava. Katika jambo ambalo mimi nilikuwa nataka tulizungumze leo, katika tuzo za TMA wasanii wengi wamechukua tuzo. Lakini katika kitu ambacho mimi nimeshangaa kidogo na tunajaribu kujadiliana sisi wote hapa ni baada ya kuona msanii Marioo amekosa tuzo yoyote kwenye tuzo hizi za TMA. Hilo ni moja. Lakini pia tujaribu kutengeneza akina Diamond, akina Alikiba wapya kwenye muziki huu wa Bongo Flava ili kuwatia moyo na kuwatia hamasa vijana ambao wanapambana waone, aha, kumbe kuna njia ya hata mimi kuwafikia mabrothers ambao wamefanikiwa. Mimi naona ni moja ya sehemu ya kuwakatisha tamaa sana vijana. Kama ni kweli Marioo amekosa tuzo kihalali, kwa sababu naamini hizi tuzo zimepigiwa simu na watu. Though sijui Marioo alikuwa kwenye kategori zipi ambazo yeye alikuwa anashindanishwa. Lakini mimi naamini moja ya wasanii ambao wamefanya vizuri kwa mwaka 2022 ni Marioo, Jay Melody, Zuchu, Harmonize, Mbosso. Wamefanya vizuri sana. Trust me. Tukiacha baadhi ya wasanii ambao ngoma zao zimekuja kuwa hit song kama Mavokali, ambao pia sikutegemea kama Mavokali atakosa tuzo. Ngoma ya Mavokali ya Mapopo imeenda sana sana sana. Yaani sikutegemea kama Mavokali pia atakuja kukosa tuzo. Otherwise labda kulikuwa na vipengele vichache au ni nini. Yaani ukizungumzia ngoma ambazo zimefanya vizuri mwaka 2022, huwezi kuacha kuitaja Mapopo ya Mavokali. Sipo hapa kuzungumzia nyimbo moja moja. Mimi nazungumzia wasanii ambao wamefanya vizuri. Ingawa pia Mbosso amepata tuzo ya msanii bora wa Bongo Flava, it's right, ni haki yake. Lakini pia Zuchu ameshinda tuzo 5. Amefanya vizuri pia Zuchu sana 2022. Jay Melody I think kashinda tuzo kwenye wimbo bora ule Wanakupenda. Jay Melody. Okay, ni sahihi. Why Marioo amekosa tuzo? Okay. Kwa mashabiki ndo wamempunguza Marioo kwenye wasanii ambao wamefanya vizuri 2022? Au Marioo kapunguzwa huko kwenye watu ambao walikuwa wanatoa tuzo? Kwa nini Marioo hayupo kwenye tuzo? Kwa nini Marioo hajashinda tuzo yote? Marioo hajafanya vizuri 2022? Marioo sio mmoja wa wasanii waliofanya vizuri New Generation kwa mwaka 2022? Hivi unaipata ngoma yake na Harmonize? Kwa hiyo nataka kuniambia Naogopa ya Marioo haijafanya vizuri, Dear Ex ya Marioo haijafanya vizuri, Bia Tamu ya Marioo haijafanya vizuri. Hizo nyimbo tatu tunakutajia. Bia Tamu, Naogopa featuring Harmonize, Dear Ex haijafanya vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava. Kwa mwaka 2022 ni Marioo ni mmoja wa wasanii ambao hawakufanya vizuri. Kwenye tuzo za TMA Marioo alikuwa anastahili kukosa tuzo kweli? Yaani siongelei kwa ubaya, mimi nataka kuongelea kwa ajili ya kuwapa moyo vijana ambao wanafanya kazi nzuri kwenye muziki wa Bongo Flava.
Wasanii wanatumia gharama kubwa sana kurekodi, kushoot hizi video hizi sana. Unajua tuzo, hata kama kupata tuzo huwezi kuwa tajiri. Labda niongelee mfano. Sasa hivi tunawazungumzia akina Wizkid, akina Davido, akina Burna Boy. Wote wanafanya vizuri, lakini tunakuja kuonyesha tofauti yao wapi? Tutakuja kuonyesha tofauti yao, yule kashinda tuzo fulani, yule kashinda tuzo fulani. Tuzo hizi ambazo zinatolewa huwezi kuona umuhimu wake haraka haraka unavyokuwa unatajiwa kwenye akili yako. Lakini baada ya miezi kadhaa, baada ya jambo fulani kutakiwa kufanyika, ndio utaelewa umuhimu wa hizi tuzo. Kwa mfano, nitolee mfano kwenye mpira. Kwenye mpira sasa hivi Ronaldo anafanya vizuri, Messi amefanya vizuri. Lakini wote wamefanya vizuri, watu wanaoita kama ma legends, ma greatest of all time, wachezaji bora wa muda wote. Lakini tunamtafuta namba moja. Ni wachezaji wazuri wa muda wote, lakini tunamtafuta namba moja. Tutakuja kumtofautisha wapi? Kwenye nini? Trophies, kwenye makombe. Ndio maana Messi anatajwa kama mchezaji bora wa muda wote. Kwa sababu gani? Messi amechukua makombe yote mpaka kombe la dunia, lakini Ronaldo hajachukua kombe la dunia. Hata kama hajachukua Euro, it's okay, lakini hajachukua World Cup. Na hapo ndipo Messi anapompiga mwenzake. Anamwambia okay, mimi nimeshinda tuzo ya World Cup, wewe umeshinda nini? Unanielewa? Kwa hiyo hizi tuzo zina maana yake kubwa sana hizi tuzo. Watu msiwe mnaziponda tu ovyo ovyo, mtu akitoka tuzo zina umuhimu wote. Hapana. Hizi tuzo zinatengeneza career ya msanii. Hizi tuzo zinamfanya msanii ajiamini. Unajua hakuna mtu asiyopenda sifa kwenye hii dunia. Hakuna hata mmoja. Hakuna mtu asiyopenda sifa kwenye hii dunia. Na kama mko wawili, mwenzio akisifiwa wewe hujasifiwa, automatically utajisikia vibaya. Kwa nini mimi? Yaani hakuna mtu ambaye asisifiwe alafu aseme yes, mimi sijasifiwa, safi sana. Hakuna mtu kama huyo duniani. Mtu yote duniani atajipongeza baada ya kwamba wewe mwanangu umewaka, mwanangu umekaa, umetulia, umependeza kinoma mwanangu. Wewe mwanangu umetisha kwenye jambo fulani. Wewe mwanangu umefanya hiki. Anapata moyo, yes, kumbe nimefanya jambo zuri. Hakuna mtu akakosa sifa akajisikia vizuri. Kwa hiyo tuzo zinampa motisha msanii kwamba msanii, yo, ulifanya vizuri hiki, tunakujua. Yaani maana yake ni kwamba raia wanakujua, hata sisi pia tunakujua. Ulifanya vizuri, okay, shika hiki kama tuzo, kama alama, sifa, tukusifie. Msanii anapokosa tuzo lazima atajisikia vibaya sana, alafu ukiangalia amefanya vizuri sana. Mimi nakwambia Marioo amefanya vizuri zaidi 2022. Sana Marioo amefanya vizuri. Kwa hiyo Marioo kukosa tuzo, tunaibua maswali mengi kama mashabiki walikuwa wanapiga kura. Kwa hiyo mashabiki ndio wamemkata Marioo. Kwa hiyo mashabiki hawajampigia kura Marioo. Kama kuna watu walikuwa wana appoint wasanii kuchukua tuzo, kwa hiyo ina maana hawajaona msaada au hawajaona nguvu ya Marioo kwenye industry ya Bongo Flava. Kwa nini Marioo kakosa tuzo? Hajafanya vizuri? Kwa nini Marioo kakosa tuzo? Mashabiki hawampendi? Kwa nini Marioo kakosa tuzo? Hajapigiwa kura na mashabiki? Ni vitu ambavyo tunatakiwa tujiulize sana. Kama kweli mashabiki walikuwa wanapiga kura, basi mashabiki wamemwangusha. Lakini mimi nimekuuliza tu maswali hayo. Alikuwa anastahili kukosa tuzo? Leo ni recap na Mando na tunaendelea kujadili mambo mbalimbali. Ukitaja wasanii wakubwa sasa hivi ambao wana mafanikio kwenye huu muziki wa Bongo Flava, wakubwa wenye mafanikio currently ni Diamond na Alikiba. Harmonize anafanya vizuri, lakini Harmonize still bado hajafikia level ya Diamond na Alikiba. Huo ndio ukweli. Hata Harmonize yeye alipo, ukimtajia wale watu, anafanya respect, anawa appreciate, anajua bado sijafika level ya Diamond, bado sijafika level ya Alikiba. Bado ana vitu vingi sana vya kutuprove. Diamond ameshatuprove vingi sana mpaka tumechoka. Who cares ukisikia Diamond kafanya wimbo na Chris Brown, utashtuka nini? Ukisikia Diamond kafanya wimbo na Justin Bieber, utashtuka nini? Kashafanya na kina Rick Ross, kashafanya na Omarion, kashafanya na Morgan Heritage, kashafanya na wasanii wengi akina P Square. Utashtuka vipi ukisikia Alikiba kafanya ngoma na Chris Brown, si Rihanna, si nani walivyokuwa wanatajwa? Huwezi kushtuka sababu Alikiba kashafanya ngoma mpaka na R. Kelly na kina nani. You understand, eh? Kwa hiyo Harmonize still bado ana vitu vingi vya kutuprove. Wale washashinda tuzo za MTV, za MTV, za Afrima, you understand, eh?
Za Sound City washashinda Alikiba na Diamond, wamechukua zile tuzo. Tena ya Alikiba alichukua 2019, 16 I think. Alichukua tuzo ambayo MTV, ambayo Wizkid alishinda, alafu baadaye wao MTV wakaja kugundua kwamba walikosea kumpa Wizkid, mshindi alikuwa ni Alikiba, ikabidi wampe tuzo, wachukue kwa Wizkid wampe tuzo Alikiba. Huwezi kushtuka tena ukisikia hayo mambo kwa mtu kama Alikiba, kama kwa mtu kama Diamond. Kwa hiyo na maana yangu siongelee kumkanyagia Harmonize au nini. Lengo langu ni kwamba tujaribu kuwatengeneza basi akina Alikiba na akina Diamond wapya. Angalia leo tunataja Nigeria wasanii wakubwa kama akina Wizkid, akina Burna Boy, akina Davido currently ambao ni wasanii wakubwa, lakini tunaona akina Ruger, akina Rema, akina Ayra Starr, akina Tems, akina nani wamepewa nafasi, wanafanya vizuri. Kwa mfano ukienda Marekani tulikuwa tunawataja akina Justin Bieber, akina Chris Brown, akina nani. Nowadays tunawataja watu kama akina Lil Baby, akina Da Baby, akina 69 na wengine. Kwa nini? Kwa sababu wametengeneza mazingira atakayefanya vizuri anakuwa juu. Yaani tusitengeneze mazingira kwamba hakuna mtu wa kuwapita Diamond, hakuna mtu wa kumpita Alikiba. No, sio kwa ubaya. Lakini msanii anapofanya vizuri awe na hamasa ya kufika level za Diamond, ya kufika level ya Alikiba. Atafikaje level ya Alikiba na level ya Diamond? Pale ambapo anakuwa recognized, anasapotiwa kwenye kitu anachokifanya. Tusiwaumize hao wakakata tamaa. Yaani tusitengeneze mazingira ya vile kabisa. Na ndio maana kwa miaka miwili mitatu iliyopita nyuma ilikuwa ni ngumu sana kumuona msanii anatoboa kama hajapita upande wa Diamond, kama hajapita upande wa Alikiba. Kama hajapita kule basi atakuwa mpambe wa pande moja, atakuwa mpambe wa Alikiba, atakuwa mpambe wa Diamond, ndio atasapotiwa. Nowadays hicho kitu hakipo. Wasanii wako nje ya WCB, wako nje ya Kings Music, lakini wanafanya vizuri. Wanapofanya vizuri wao recognized, yani wapewe, si nifanye nini? Wapewe hamasa, wapewe motisha. Yani tusitengeneze mazingira ya vile, tutawakosa hawa. Hawa watafika level kwa sababu kila kitu kina mwisho wake, wataishia mwisho wao, halafu tutakosa watu wa kuja kutuwakilisha. Ndio maana nimetolea mfano wakati Diamond na Alikiba wako kwenye level hii ya kina Harmonize, hii ya kina Marioo hii, walikuwa tayari wana makolabo nje kule. Wana makolabo makubwa na yanafanya vizuri na wanashindana kwenye tuzo za MTV, za Afrima, za nini. Lakini siku hizi usipomwona Diamond, usipomwona Alikiba, labda angalau kidogo Zuchu. Kidogo Zuchu, naye Zuchu kwa sababu yuko kwenye mikono ya Diamond. Lakini hao wengine vipi? Watafikia level hiyo, wanafanya vizuri sana kitanzania, lakini tujaribu kufungua mipaka, wafunguke, wao na nafsi, yani kwamba mimi najulikana Tanzania, hata baraza, hata hao TMA wanatambua mchango wangu kwenye muziki wa Bongo Flava. Akina Jay Melody, akina Marioo, akina Mavokali, akina Zuchu, akina nani, akina Mbosso wanafanya vizuri sana. Sana. Lakini sasa wako kwenye level ya kufika ile wakati wamefika Diamond na Alikiba. Au unataka kuniambia muda bado? Muda wa Marioo, muda wa Harmonize, muda wa Mbosso hawajafika level ya kushindana na akina Ruger, akina Rema, hawajafika level hiyo. Imagine nani Rema anaenda kufanya tuzo, anaenda kufanya show O2 Arena London. Imagine Rema msanii wa juzi tu ambaye kaanza kufanya muziki, I think Harmonize yupo kwenye industry. Lakini angalia sasa hivi Rema level yake alipo. Kaanza kufanya muziki, Harmonize yupo kwenye game. Angalia Rema level yake alipo. Angalia mtu kama Ayra Starr, angalia Ruger anafanya mashow Italy, anafanya mashow Ulaya wapi. Angalia level yao. Tusiwakatishe moyo. Huenda haya mabifu naye pia anachangia. Sidhani. Mabifu ni hapa ndani tu. Mimi nahisi wawe recognized kwamba ni moja wa wasanii ambao wanafanya vizuri currently. Hawa wasanii tukiwafanya hivi watafanya vizuri sana. Tusianze kuwakatisha tamaa kwenye tuzo wanakatwa, alafu yani msanii kafanya vizuri kabisa, unaona kafanya vizuri, lakini kwenye tuzo hayupo, sio sawa. Maana yake nini? Industry inakuwa, inapokuwa industry tuwape motisha basi na wao wapate nguvu ya kufanya muziki vizuri uende kimataifa. Kwa hiyo hii ilikuwa ni recap na Mando leo, na of course unaweza ukatoa comment yako kuhusiana na hivyo ambavyo tunazungumza, na wewe unaona vipi? Wewe unaonaje kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea kwenye industry ya muziki wa Bongo5? Chao, mimi ni Mando, nyuma ya kamera ni Samiri, endelea kuwa nasi.